Pia nilisisitiza nikazungumza, wewe tazama harusi za Waislamu. Leo pita tu katika mitaa msimu wa harusi ule, uangalie harusi za Waislamu, alafu uangalie harusi za Waislamu na Wakristo zina tofauti gani? Uone wanawake wa Kiislamu wanavyojipamba tena bila ya haya mbele za watu ambao si maharimu zao. Mwanamke nyumbani kwake anapokaa na mumewe anaweza asijipambe hata siku moja, wakati wote anuka moshi, anuka kikwapa, anuka ovyo, iko ovyo ovyo. Lakini ngoja atoke kwenda kwenye harusi, na mume mwenyewe karidhia, kashaekewa ugali wake hapo, kavua shati na kitumbo chake, amekaa kula ugali. Mkewe kashajipara, kajitia mao nini sijui huko, wanja umejaa mpaka kwenye masikio. Vipi? Mke wangu anakwenda kwenye harusi bwana, anapiga matonge pale haraka haraka. Yeye atakawahi kwenye mpira au kwenye draft huko. Mke huyo ashika njia ndaza, kajipamba, kajitia kila kitu ambacho wanawake duniani wajipaka. Manukato yote, hata kuwazima anakwenda kuwazima. Mkeo huyo, mke wako Muislamu. Kwa hiyo ungana mke huyu na mke yule, alafu angalia katika hiyo harusi mambo yanayofanyika. Haya, jaribu siku moja kumzuia mke wako. Bana, usiende, usitoke, vaa jilbabu. Ukitaka kutoka mimi nikupeleke, au uende na mahrimu yako, au vaa jilbabu, uvae sitra kama hapo karibu, na usivue, usikie maneno yako. E babu we, kama wanitaka mimi niache nifanye mambo yangu. Kama hunitaki, Kama hunitaki basi sema unayosema. Na kama unabisha mimi nakwenda, hiyo talaka iweke hapo mlangoni. Mimi nikija niikute. Basi kwani mpaka amefika hivyo kwani? Mimi sinasema tu. Mimi sinasema tu. Wewe mama fulani mkorofi sana. Mimi nikizungumza wewe njia juu tu. Sasa mambo gani? Dayuthi mkubwa. Dayuthi wallahi. Sasa huyu ndio Muislamu huyu. Na huyu ndio mkewe. Tutapata nusura sisi? Sisi tutapata nusura? Nusura yetu kutoka wapi?